Mzee Mwinyi pia alikuwa ni mzee wangu. Nitamkumbuka kwa uzalendo wake, uchamungu wake, hekima zake. Nitamkumbuka pia kwa mapenzi yake kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili na kujitolea kwake kwenye shughuli za kijamii. Afrika Mashariki itamkumbuka kwa kuwa mmoja ya waasisi wa kufufuliwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Afrika kwa ujumla itamkumbuka kwa kusimamia kukamilisha jitihada za ukombozi kusini mwa Afrika zilizohitimishwa na ukombozi wa Jamhuri ya Kusini mwa Afrika mwaka 1994. Mzee Mwinyi pia atakumbukwa kwa mchango wake katika kutoa hifadhi kwa wakimbizi waliokimbia vita katika ukanda wa Maziwa Makuu na kuchangia jitihada za kutafuta amani na utulivu kwa ukanda huo. Mimi binafsi nitamkumbuka katika hatua za mapito yangu ya uongozi wa nchi hii. Nilikuwa najaribu sana kuchota hekima kwa Mzee Mwinyi na kufuata mapito yake, lakini sidhani kama nimeweza kuvaa viatu vyake. Lakini ninachoweza kusema ni hasara kwamba sasa maktaba imeungua. Na nakumbuka wakati mmoja, wakati tunaadhimisha kuzaliwa kwake, nilimwomba Mwenyezi Mungu amjalie Mzee Mwinyi afike miaka 100. Na nikijua atafika miaka 100 akiwa mzima vile vile, kwamba tutampigia simu, mzee nakuja kukuona, njoo mwanangu. Ukifika anachekesha, anakupa mawaidha, anakuwaidhi, anakupa hekima, anakupa busara, unachota kutoka kwenye kisima chake cha hekima. Lakini kipanga yenu Mungu anapanga yake. Sote ni waja wake na kwake tutarejea. Naloweza kusema maktaba yangu imeungua. Lakini ahadi yangu kwenu ni kwamba nitaendelea kuyaenzi na kuyaishi maono yake kwa kusimamia ustawi wa wananchi, kushamirisha sekta binafsi, kutenda haki na kuwa na subra na ustahamilivu. Niseme tu, Mzee Mwinyi alikuwa ni hidaya kwa Watanzania. Alitabiriwa makubwa na baba yake mzazi kwa kumuita jina Nzasa, kumaanisha mtu asiyekaukiwa. Na kwa kweli Mzee Mwinyi hakuwahi kukaukiwa na hekima, busara na wingi wa uchamungu. Hakika kwa mafunzo haya ametuachia sadaka ya elimu, na yeye Allah atamlipa kwa sadaka hii aliyotuachia. Amen. Kwa ndugu zangu Dr. Hussein, Abbas, Mohamed, Abdallah, Amur, Dada Asha, Fatma, Juma, Salama, Halima na Asma. Lakini pia kwa mama zetu, Mama Siti na Mama Khadija, kwa ndugu, jamaa na marafiki, mbuyu umeng'oka. Ni wasihi na kuwaomba kuimarisha udugu na mshikamano kwa ukoo wa Mwinyi, kuendelea kutunza heshima ya mzee wetu. Na mbuyu unapong'oka si shida kupanda mwingine. Kwa hiyo kati yenu 11 mliobaki, mmoja asimame awe mbuyu wa ukoo huu, na mbuyu huo uende ukaheshimiwe. Hatutafurahi kusikia familia ina migogoro, familia inatatizana. Kwa hiyo mmoja wenu, na hapa nikusihi sana mdogo wangu Hussein, simama kuwa mbuyu wa familia. Simama kuwa mbuyu wa familia. Mwisho kabisa niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba sasa kwa heshima na taadhima uongoze zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa kiongozi wetu.